Karibu katika kipindi cha Neno la Mungu kama lilivyohubiriwa na kufundishwa na Askofu Weston Mandota katika mojawapo ya ibada zilizojaa nguvu ya Mungu zinazofanyika katika kanisa la Ecclesia Believers Church lililopo Luguluni, Mbezi Luis, Dar es Salaam, Tanzania. Barikiwa na Bwana, karibu sana.
Tuombe kwa ajili ya neno. Mungu wetu, tunakushukuru kwa ajili ya wakati huu. Asante kwa ajili ya kipindi cha neno kilichoko mbele yetu. Libariki neno hili Bwana, ili likamfae kila mmoja ambaye analipokea, na tena likapate kutufungua kutokana na lile ambalo Mungu amekusudia tuweze kujifunza na kupokea siku hii ya leo. Asante kwa sababu utatusaidia kwa Roho wako Mtakatifu, katika jina la Yesu. Ujumbe wetu ambao tunaupokea siku ya leo ni chini ya kichwa kisemacho UNIITE SIKU YA MATESO. Uniite siku ya mateso. Zaburi ya 50 mstari wa 15. Zaburi ya 50 na mstari ule wa 15. Ukaniite siku ya mateso, nitakuokoa na wewe utanitukuza. Ukaniite siku ya mateso, nitakuokoa na wewe utanitukuza. Kwa neno hili tunaweza kuona jinsi ambavyo Mungu anaposema tumwite siku ya mateso, maana yake ni kwamba mateso yapo. Yapo mateso katika maisha yetu. Tutakutana na mateso katika maisha haya. Lakini yeye Bwana anasema nasi kwamba tukimwita yeye atatuokoa na kututoa katika mateso hayo. Kwa nini? Mungu hapendi wala hafurahii kuona wanadamu aliowaumba kwa mfano wake na kwa utukufu wake wanateseka. Kinyume kabisa na watu wengine wengi wanavyodhani, wanavyojua, wanavyoamini kwamba mateso haya Mungu ndiye anayeyaleta kwa watu. Mateso haya Mungu ndiye ambaye anayawachilia kwa wanadamu, kwamba wanadamu wateseke. Itawezekana vipi kwamba Mungu huyo atuumbe sisi kwa mfano wake na kwa sura yake, tufanane naye Mungu, yeye awe baba yetu, sisi ni watoto wake, alafu awe ni Mungu ambaye anatutesa, anatutesa? Hapana, sivyo ilivyo. Hayo ni mawazo ya watu wasiomjua Mungu. Hayo ni mawazo ya kipagani. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 mpaka 27. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 mpaka mstari ule wa 27. Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia na kile chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Tunaweza kuona katika mistari jinsi ambavyo Mungu si tu kwamba alimuumba mwanadamu kwa mfano na kwa sura yake, lakini akampa kutawala na kumiliki, kwamba awe mtawala wa vyote alivyoviumba duniani, atawale wanyama, akatawale nchi, akatawale vyote vilivyoko, kwamba ni ndege, ni vyote. Sasa huyu ambaye Mungu amemuumba na kumweka kuwa mtawala, sasa yeye mwenyewe aweze kumtesa na mwanadamu huyu aishi katika mateso, inakuwa sio kweli. Ndio maana maandiko yanaeleza kabisa jinsi ambavyo Mungu hapendi wala hafurahii kuwatesa wanadamu. Pendi, furahii kabisa kwamba wanadamu waliowaumba na kuwapa kutawala awatese, inakuwa sio kweli. Kitabu kile cha Maombolezo, Maombolezo sura ya 3 mstari 31 mpaka mstari ule wa 33. Maombolezo sura ya 3 mstari ule wa 31 mpaka mstari ule wa 33. Kwa kuwa Bwana hatamtupa mtu hata milele, maana ajapomhuzunisha atamrehemu kwa kadiri ya wingi wa huruma zake. Maana moyo wake hapendi kuwatesa wanadamu wala kuwahuzunisha. Maana moyo wake hapendi kuwatesa wanadamu wala kuwahuzunisha. Kwa hiyo unaweza kuona jinsi ambavyo mateso hayatokani na Mungu wala hayakuletwa na yeye. Kukosa kwetu ufahamu katika hili unaweza ukawa ni mlango wa kuacha watesi wetu watutese na kudhani kwamba haya yanatupata ni mapenzi ya Mungu, kama jinsi ambavyo watu wengi wanavyosema, Mungu mwenyewe amependa. Huko ni kukosa ufahamu. Mungu amesema hatamtupa mtu wake milele, na tena hapendi kuwatesa wanadamu wala kuwahuzunisha. Amen. Ndio maana maandiko yanaeleza jinsi ambavyo hata yale mateso ya moto wa milele Mungu hakuyaweka kwa ajili ya wanadamu. Hakuyaweka kwa ajili ya wanadamu. Jehanamu ya moto haikuumbwa kwa ajili ya wanadamu. Yenyewe ilikuwa imeumbwa kwa ajili ya Ibilisi na malaika zake. Angalia Mathayo sura ile ya 25 mstari wa 41. Mungu hapendi kuwatesa wanadamu, wala haukuwa mpango wake kwamba wanadamu aliowaumba kwa mfano wake na kwa sura yake awatese. Mathayo 25 mstari wa 41. Kisha atawaambia na wale walioko mkono wake wa kushoto, ondokeni kwangu mliolaniwa, mwende katika moto wa milele aliowekewa tayari Ibilisi na malaika zake. Moto wa milele aliowekewa tayari Ibilisi na malaika zake. Mungu hakupanga kuwatesa wanadamu katika moto wa milele. Mungu hapendi kuwaona watu aliowaumba kwa mfano wake na kwa sura yake wateseke. Sio mpango wake kabisa. Ndio maana mahali pengine Mungu anasema hafurahii hata kufa kwake mtu mwenye dhambi, kwa sababu hapendi kuwaona wanadamu wanateseka. Anajua mwanadamu akifa katika dhambi atakwenda yeye mwenyewe katika mateso ya milele ambayo aliwekewa Ibilisi na malaika zake. Lakini Mungu hakuwa mpango wake. Hafurahii kabisa kabisa kuona mwanadamu anakufa katika uovu wake. Ezekiel sura ile ya 18 na mstari ule wa 23. Kitabu cha Ezekiel sura ya 18 mstari wa 23, maandiko hapo yanasomeka kama ifuatavyo: Je, mimi ninafurahia kufa kwake mtu mwovu? Asema Bwana, asema Bwana Mungu. Si afadhali kwamba aghairi na kuiacha njia yake akaishi? Je, mimi ninafurahia kufa kwake mtu mwovu? Asema Bwana Mungu. Si afadhali kwamba aghairi na kuiacha njia yake akaishi? Kwa sababu Mungu hapendi kuwaona wanadamu wanateseka. Hapendi kukuona mwanadamu unateseka, iwe ni kwa magonjwa, iwe ni kwa maisha haya, iwe ni mateso yanayokuja kwa matatizo mbalimbali unayokabiliana nayo. Ni kweli matatizo yatakuja, lakini Mungu hapendi kuona matatizo hayo, mateso yanakuwa sehemu ya maisha yetu wanadamu. Ndio maana Mungu akasema, ukaniite siku ya mateso, Nami nitakuokoa na wewe utanitukuza. Shida ni kwamba wanadamu hatujui tufanye nini. Haya yanapokuwa yanatokea, hatuna ufahamu kwamba tunafanyaje sasa mateso yanapokuja. Na tunaona watu wengi wanateseka, wanateseka kweli kweli, wanateseka kwa vifungo mbalimbali vya Ibilisi. Watu wanatumikishwa, watu wanateswa kwa magonjwa mbalimbali. Mungu hafurahii, na sio kwamba Mungu haoni, anaona, anaona, anajua, lakini ni mpaka pale ambapo mwanadamu yeye mwenyewe kwa imani atachukua hatua. Lakini Mungu anaona, Mungu anajua atakachofanya. Atakuletea msaada wa neno lake ili neno hilo likutoe katika mateso. Atakuletea ujumbe, atakuletea neno, maana linaloponya na kuokoa, linalotutoa katika mateso ni neno lake, ambalo wengi pasipo kujua wamelisukumia mbali. Msaada atakaotuletea Bwana, msaada anaotuletea Mungu wa kututoa katika mateso, wa kututoa katika kutumikishwa na kuumizwa, Mungu atalituma neno kwako. Ndio maana neno la Mungu linalokuja kwako usilipuuze. Neno hilo linaweza likawa ndio mlango wa kutokea wa matatizo ulio nayo. Yeye anasema hulituma neno lake. Zaburi 107 mstari ule wa 20. Hapa tuanzie mstari ule wa 19 mpaka wa 20. Wakamlilia Bwana katika dhiki zao, akawaponya shida zao. Hulituma neno lake, waponya, watoa katika maangamizo yao. Kwa hiyo tunapokuja kanisani, tunapokuja mbele za Bwana, tunapokusanyika mbele za Bwana na kulisikia neno, tunapokuwa tunasoma sisi wenyewe neno la Mungu, humo ndani ya hilo neno, katikati ya hilo neno, Mungu atatupa au atasema na sisi kwa neno lake ili kututoa katika maangamizo yetu, kututoa katika shida zetu, kututoa katika dhiki zetu, kututoa katika mateso mbalimbali. Mungu analituma neno, na hivyo watu wengi wamekuwa hawajui, watu wengi hawaelewi. Katika hali ya mateso namna hiyo, watu hawajui kwamba waende wapi, wamwendee nani, nani atakayewasaidia, wafanye nini, wamweleze nani basi katika hayo yanayowapata. Wengi hawajui. Hata wakati tulio nao wengi hawaelewi kwamba mateso yanapokuja, matatizo yanapokuja, tumwendee nani? Matisho yanapotukabili, vita vinapotukabili, tumwendee nani basi? Wamisri waliwatesa sana wana wa Israeli kwa miaka mingi ikaribiayo miaka 400. Walikuwa wanawatumikisha na kuwatesa na kuwaonea wana wa Israeli.
Miaka zaidi ya 400 ni miaka mingi sana. Lakini je, wana wa Israeli walifanya nini? Waliwezaje kutoka katika mateso waliokuwa nayo? Waliwezaje kutoka katika utumwa ule mbaya uliokuwa juu yao? Kumbukumbu Torati sura ile ya 26. Kumbukumbu 26 mstari ule wa 6 mpaka mstari wa 8. Kumbukumbu 26 mstari ule wa 6 mpaka mstari wa 8. Wamisri wakatuonea, wakatutesa, wakatutumikisha utumwa mzito. Tukamlilia Bwana Mungu wa baba zetu. Bwana akasikia sauti yetu, akaona na taabu yetu na kazi yetu na kuonewa kwetu. Bwana akatutoa kutoka Misri kwa mkono wa nguvu na kwa mkono ulionyoshwa na kwa utisho mwingi na kwa ishara na kwa maajabu. Kwa hiyo watu wanaeleza jinsi ambavyo katika kuteswa kwao, katika kuonewa, katika kutumikishwa na Wamisri, wanasema walimlilia Mungu wa baba zao, walimuomba Mungu, ndio maana yake. Katika hali hiyo waliokuwa nayo ya kuteseka, walimwita Mungu, na Mungu huyo baba zao akasikia, akawatoa katika mateso. Zaburi ya 46 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Zaburi 46 mstari ule wa kwanza mpaka mstari wa 3. Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Kwa hiyo hatutaogopa, ijapobadilika nchi, ijapotetemeka milima moyoni mwa bahari, maji yake yajapovuma na kuumuka, ijapopepesuka milima kwa kiburi chake. Yeye kwetu ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Huyu ni Daudi ambaye alikuja miaka mingi baadaye, baada ya kutolewa kule Misri, wakafika Kanaani, wakaanza kuishi kule kama taifa la Mungu. Akina Daudi wanakuja baadaye sana, lakini haya ndiyo maneno ambayo sasa wanayozungumza kwa ujasiri kwamba Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Kwa hiyo hatutaogopa. Wakawa sasa wamejua kwamba wakati wowote ule wa mateso, wakati wowote ule watakapojiliwa na matatizo, wakati wa kujiliwa, msaada wao, kimbilio lao, msaada utakaoonekana tele wakati huo wa mateso, wakasema Mungu ndiyo kimbilio letu. Na hivi ndivyo itapasavyo hata sisi nyakati hizi tulizo nazo. Hakuna mahali pa kukimbilia, hatuna mahali pengine pa kwenda, hatuna mtu mwingine yeyote wa kututetea, hakuna mwenye uwezo kutuhakikishia juu ya usalama wetu, hakuna mwingine anaweza kutuhakikishia juu ya uhai wetu. Ni mmoja tu, Mungu wetu wa mbinguni, mmoja tu. Huyu ndiye ambaye kwetu anakuwa ni kimbilio. Huyu ndiye ambaye kwetu anakuwa ni msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Wala hatuwezi kuogopa kitu. Ijapobadilika nchi, tunalo jina la Yesu. Tunalo jina la Yesu. Lakini mara nyingi sana utaweza kuona hata sisi watu wa Mungu tuliookolewa, wakati wa mateso, nimekuwa nikiona watu wengi Wanakimbilia mambo mengine, wanaenda kwingine. Hatumkimbilii Mungu, hatumkimbilii Yesu, yeye ambaye amejitambulisha, yeye ambaye alikuja kwa ajili hiyo, aje awe msaada wetu, na ni msaada ulio tele kwa kila aaminie. Lakini inakuwa sio rahisi kwa watu wa Mungu. Sijui ni wapi ambapo tunakwama hata tusielewe kwamba Yesu ni kumkimbilia. Yesu ndiye ambaye tunapaswa kushinda kwake tukimuomba. Yesu ndiye ambaye tunapaswa kumweleza kila kitu na hali na mateso au matisho na vita tunavyokabiliana navyo. Yeye ndiye ambaye tunapaswa kwenda kwake na kuwa na muda wa kutosha wa kumshirikisha, muda wa kutosha wa kuhitaji msaada kwake katika jina la Yesu. Sivyo tulivyo, wala sivyo tulivyo. Na ni jambo la kushangaza sana. Kwa nini hatui watu wepesi wa kumkimbilia Mungu? Kwa nini hatui watu wepesi wa kuliamini neno lake na kulitendea kazi? Tutapataje kupona, ndugu zangu? Tutapata msaada mwingine tena kwa nani kama sio kwa Yesu? Nani mwingine wa kumkimbilia? Nani mwingine wa kumwendea wakati huu? Nani? Amebakia Yesu peke yake. Msaada ni kwa Yesu peke yake. Lakini na sisi tunaingia katika mtego wa watu wasioamini. Tunaingia kwenye mtego wa watu wasiokuwa na imani. Badala ya sisi kumtegemea Yesu na kumkimbilia yeye, sisi nasi tunakuwa ni watu wa kulalamika na kunungunika na kuwa na kauli ambazo hazieleweki, wala huwezi kujua kwamba huyu naye ni mtu wa Mungu. Unaweza kuona jinsi ambavyo Daudi alikuwa anaongea kwa kiburi, maji yake ijapo vuma na kuumuka, ijapo pepesuka milima kwa kiburi chake, bado anasema Mungu kwetu sisi ni kimbilio. Kwa hiyo hatutaogopa ijapobadilika nchi. Huyu ni Daudi. Anasema hata kama kuna mambo yatabadilika, tutaambiwa kuna hili limekuja, kuna mabadiliko, sijui kuna wimbi gani, kuna mambo gani yamekuja, hatutaogopa. Kwa sababu sisi kwetu Mungu ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele, sio kidogo, ni msaada utaonekana tele wakati wa mateso. Itakuwa wazi dhahiri kwamba yuko Mungu hapa amesimama kwa ajili yetu, hatutaogopa. Haya ni maneno ya mtu ambaye anamjua Mungu na kweli alikuwa anamtumainia Mungu, anamtegemea Mungu, ni mtu ambaye alikuwa anamuomba Mungu maadamu anajua yuko. Ndio maana anaongea kwa ujasiri, hata kama nchi ingebadilika, hata kama ingekuja si upepo, hata kama maji yake sio yatavuma na kuumuka, hata ijapopeperuka milima kwa kiburi chake, sisi hatuogopi, yuko Mungu. Hizi ndio kauli ambazo zilizotupasa hata sisi leo wakati huu tuweze kuzungumza neno kama hili. Hatuna ujasiri kwa sababu hatuombi. Nani hapa ana ujasiri kusema kwamba kwa hiyo hatutaogopa hata nchi ijapobadilika, hatutaogopa hata kama maji yake sio yatafanya nini, hata kama milima sio itafanyaje, hatuogopi ng'o. Nani ana ujasiri kusema hivyo leo? Ujasiri hatuna. Hatuna ujasiri kwa sababu hatuko karibu na Mungu. Kinachotukosesha ujasiri ni kwamba tunatilia mashaka Hata wokovu wetu tunautilia mashaka, hata uhusiano wetu na Mungu tunautilia mashaka kwamba Mungu huyu kweli atakuwa kimbilio kwetu wakati huu, kweli atatuokoa, kweli Mungu huyu atatusaidia yanapokuja mabaya haya na mateso na matisho haya. Hivi ni kweli kwamba Mungu atakuwa upande wangu kweli, ataniokoa kweli? Huyu Mungu alisema ukaniite siku ya mateso nitakuokoa kweli? Ni kweli kweli, si kweli? Ujasiri unatoka wapi hapo? Hapa unatakiwa ujasiri, na ujasiri wewe huwezi kuwa nao, lazima uwe na uhakika na huyu Mungu wako uliye naye, huyu Yesu wako uliye naye, lazima uwe na uhakika naye. Huu ni wakati wa kuwa na uhakika na Yesu uliye naye katika jina la Yesu, sio labda labda. Sikiza vizuri, wakati huu ni wakati ambao unatakiwa kuwa na uhakika na uhusiano wako ulio nao na Yesu. Ndipo utakaposema hutaogopa ijapo badilika nchi, sijui maji yapovuma, milima sijui ikipepesuka, sitaogopa kwamba kuna unyakuo unakuja, Yesu anakuja kulinyakua kanisa, sitaogopa. Mimi najua msaada wangu unatoka kwa Yesu, yuko pamoja nami katika jina la Yesu. Lakini ujasiri huo tunao? Unao ujasiri huo sasa? Hata kama Yesu anakuja kulinyakua kanisa, watu wanasema kwamba siku za mwisho, siku za mwisho, mimi sitaogopa. Hata kama ingekuwa ni siku za mwisho, hata kama ingekuwa ni leo, mimi sitaogopa, kwa sababu huyo Yesu mimi ninamsubiri aje anyinyakue. Huo ujasiri tunao? Kama hatuwezi kuwa na huo ujasiri, ndugu zangu, maana yake ni kwamba tunahitaji msaada. Daudi alisema hivyo. Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele, sio kidogo, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Ana uhakika uko msaada tele. Wewe uhakika huo unao? Wewe una uhakika wa msaada tele hapo ulipo? Unao uhakika wa msaada tele kutoka kwa Mungu? Kama hatuna hiyo assurance, hatuna huo uhakika, maana ni kwamba tunayo mashaka, na mashaka hayo hayatakiwi. Hayo mashaka leo lazima yaondoke. Tuwe na uhakika wa 100% katika jina la Yesu. Na ni nini kinachokufanya usiwe na uhakika? Jambo gani? Jambo la kwanza ambalo linatukosesha kuwa na uhakika ni uhusiano wetu na Mungu. Uhusiano wako na Mungu ukoje? Ni mzuri? Uhusiano wako na Yesu ukoje? Alisema mimi ni njia, kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa mimi. Uhusiano wetu na Yesu unatuhakikishia nini? Tunao uhakika wa 100%? Sasa hapa ndipo tunapoingia katika mtego wa watu wa Mungu. Sisi nasi tukaanza kulia na kupiga makelele kama watu wasiomjua Mungu. Tuna mashaka na wokovu wetu, tuna mashaka na imani yetu, tuna mashaka na huyu Yesu. Hatuna uhakika. Hata sasa tuna uhakika kwamba huyu Yesu ajapo kweli mimi nami nitakuwamo. Ni kweli nimemwamini Yesu ili niwe na uzima milele. Lakini je, tunao uhakika huo na uthibitisho huo? Na kama tuna huo uhakika, imani yetu ni bure. Kama hata sasa hatuna uhakika, imani yetu ni bure. Na ni juu yetu tujihakikishe na kujithibitisha kwamba tuko ndani ya Yesu. Masaa 24 tuko ndani ya Yesu. Usiku na mchana tupo ndani ya Yesu. Tuamkapo, tulalapo, uhusiano wetu na Yesu uko thabiti daima. Usikae kwenye mashaka.
Ni jambo moja baya sana kwa majira haya na wakati huu tulio nao. Hiyo sio imani, na huo sio wokovu ambao Kristo aliuleta kwetu. Tunatakiwa tuwe na uthabiti wa mambo haya kama jinsi ambavyo Paulo mtume naye alikuwa na uthabiti. Ikafika mahali akasema, imani nimeilinda. Wakati wake ulikuwa umefika. Akasema ninamiminwa. Wakati wa kumiminwa, wakati wa mwisho umefika. Nami nimewekewa taji, si mimi tu, bali wote waliomwamini. Akawa anaongea kwa uhakika kabisa kwa 100%. Nimevipiga vita vizuri vya imani, imani nimeilinda. Wakati wake wa kufa ulikuwa umefika. Hapo ndipo ambapo kutakuwa na faida ya huu wokovu tulio nao. Kinyume cha hapo tunajihatarisha. Ndio maana likija jaribu lolote lile tuna mashaka kwamba huenda nafikiri mimi maisha haya bado sijawa mkamilifu. Kwa nini hatuna uhakika na ukamilifu wetu? Eneo kubwa ambalo adui analitumia sana ni pale ambapo uhusiano wetu na Mungu haujakaa vizuri, hasa tunapokuwa watu ambao hatuna maombi. Maombi ndiyo ambayo inatuhakikishia wakati wote kwamba sisi tu watu wa rohoni, sisi tu watu ambao tuna uhusiano mzuri na Mungu, maana tumetoka muda mfupi uliopita kuzungumza naye. Tumetoka mbele zake madhabahuni pake muda sio mrefu kuzungumza naye, na tena tuna kipindi kingine mbele yetu cha kwenda kuzungumza naye kwa njia ya maombi. Amen. Bali pa namna hiyo una uhakika, lakini Jumapili mpaka Jumapili uhakika utatoka wapi? Baada ya Jumapili kwenye vipindi vya maombi hakuna kitu. Baada ya Jumapili vipindi vingine vya kujifunza katikati ya wiki hakuna kitu. Baada ya Jumapili hakuna kitu kingine kinachoendelea. Ndugu yangu, namna hiyo ndio maana una mashaka mashaka na imani yako na hujui hata sasa umesimamaje na Bwana. Bwana atusaidie. Bwana atusaidie. Hayo sio maisha ambayo Mungu anahitaji. Hayo sio maisha ambayo Yesu ametuitia. Ndio maana adui anapata nafasi hapa katikati ya kututesa, anapata nafasi ya kututumikisha, ya kutushambulia, na sisi hatuna ujasiri kwa sababu hiyo. Zaburi 143 mstari wa 12. Zaburi ya 143 mstari wa 12. Kwa fadhili zako utawakatilia mbali adui zangu na kuangamiza wote wanitesao nafsi, kwa maana mimi ni mtumishi wako. Hayo ni maombi ya uhakika ambayo Daudi alikuwa anaomba, na ndio maana alikuwa ni mtu wa kushinda kila anakokwenda. Utawakatilia mbali adui zangu na kuangamiza wote wanitesao nafsi, kwa maana mimi ni mtumishi wako. Alikuwa na uhakika kwamba maisha yake alikuwa anamtumikia Mungu. Wewe unamtumikia nani? Ukiwa ni mtu ambaye unamtumikia Mungu maisha yako, una uhakika na huyo Mungu unamtumikia. Wewe ni mtumishi. Na kwa mtumishi ina maana kwamba uwe mchungaji, uwe unahubiri hivi. No, unaweza kuwa mtumishi katika huduma yako ulio nayo. Unaweza kuwa unamtumikia Mungu katika nafasi ambayo Bwana amekupa. Unamtumikia Mungu hapo hapo ulipo kwa namna ile ambayo Mungu amekupatia. Huenda ni kwa njia ya maombi, huenda ni kwa njia ya kutoa, kwa namna ile ile kwamba unamtumikia Mungu. Je, maisha yako unamtumikia huyo Mungu? Maana tunaona jinsi ambavyo Daudi anaposema kwa fadhili zako utawakatilia mbali adui zangu na kuangamiza wote wanitesao nafsi, kwa maana mimi ni mtumishi wako. Maandiko yanasema kwamba Mungu anawaheshimu wale wanaomtumikia, anawaheshimu. Kwa hiyo hata katika kumwita Mungu katika mateso bado ataangalia ni nani huyu anayeniita, ni nani? Na wakati mwingine sisi wenyewe tunajisababishia mateso sisi wenyewe kwa sababu ya njia zetu zilizo kinyume na Mungu. Tunaweza kabisa tukajisababishia mateso kama ilivyokuwa watu wa Yuda ambao waliacha kuyashika maagizo ya Bwana. Tunapoacha kuzishika njia za Mungu, tunapoacha na kwenda mbali na maagizo ya Mungu, Mungu anataka tumtumikie, hatutumiki. Mungu anatuonya tusitende dhambi, tunafanya dhambi. Mungu anatuagiza tumtolee sadaka na zaka, hatutoi. Mungu anatuagiza tuombe, hatuombe. Yaani karibu kila agizo aliloliagiza Mungu sisi tumelisukumia mbali. Unategemea nini mahali pa namna hiyo? Njia za Mungu tumezikataa, tumetengeneza njia zetu. Unategemea nini? Huyo Mungu atafanya nini? Wafalme wa Pili sura ya 17 mstari wa 19 mpaka 20. Wafalme wa Pili sura ya 17 mstari wa 19 mpaka 20. Hata na watu wa Yuda hawakuyashika maagizo ya Bwana. Hata na watu wa Yuda hawakuyashika maagizo ya Bwana Mungu wao, lakini walikwenda katika amri za Israeli walizokuwa wamezifanya wenyewe. Kama jinsi ambavyo na sisi kuna mambo yetu wenyewe tunayafanya kinyume na Mungu. Basi Bwana akakikataa kizazi chote cha Israeli, akawatesa na kuwatia katika mikono ya watu wenye kuwateka nyara, hata walipokwisha kuwatupa watoke machoni pake. Watu hao walikataa. Hata sisi pia tukizikataa njia za Mungu, tukiyakataa maagizo ya Mungu, tukikataa, Mungu anasema nakataa, wewe utajua, utaelewa. Utashangaa tu jambo ile liendi, utashangaa limekuja na hili, utashangaa limekuja na hili. Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini imekuwa hivi? Mimi si nimeokoka, kwa nini imekuwa hivi? Sio kuokoka tu, lakini je, tunayatii maagizo yake? Mkumbuke Samson. Samson alikuwa ni mnadhiri wa Mungu kabisa, mtumishi wake ambaye Mungu hata kabla hajazaliwa Samson alitoa habari zake kwa wazazi wake kwamba atakayezaliwa ni mnadhiri wangu. Kwa hiyo hata ninyi wazazi mnatakiwa muwe moja mbili, na huyu mtoto atakapozaliwa pia awe hivi na hivi na hivi. Na Samson, nani asiyejua, alikuwa na nguvu za Mungu zisizokuwa za kawaida. Alifanya mambo mengi ya kustajabisha. Aliwaua Wafilisti wengi sana, Samson peke yake. Alimuua simba kwa mikono tu bila kutumia silaha. Lakini Samson huyo akaanza kutembea na makahaba wa Wafilisti, akaziacha njia za Mungu, akamwacha Mungu. Biblia inasema kwamba ukimwacha Mungu, Mungu naye atakuacha wewe. Kwa hiyo Samson alipomwacha Mungu kwa kuziendea njia zake kinyume na amri na maagizo ya Bwana, Mungu naye akamwacha Samson.
Zile nguvu alizokuwa nazo hazikuwepo tena. Wafilisti wakamkamata, wakamtesa, wakamtumikisha, wakamtoboa macho, wakamfunga gerezani, alafu wakampa kazi ya kusaga ngano.
Mungu akubariki kwa kutazama na kusikiliza neno la Mungu kama lilivyofundishwa na Askofu Weston Mandota. Usikose kutazama sehemu ya pili. Ubarikiwe sana.